Karibu mwanamichezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Kupitia malalamiko ya Simba Sports Club, Manara ameandika waraka mrefu kabisa ambao unasema football is all about respect. Ni fair game kwa kila kitu, ni mfumo mzima wa maisha ya wanamichezo ndani na nje ya uwanja. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au umepata donge la ukubwa gani rohoni, kuwaita wenzio machawa wa viongozi wao sio ustaarabu, haipendezi, umewavunjia heshima zao ukizingatia wana familia zao na wamejipata kuliko wewe unaiishi banda la uani. Nimeona video ya waliosafiri na wengi na wafahamu ni waajiliwa na wengine ni wajasiriamali wanaoweza kukulisha hadi unagoo kwa Israel. Manara bwana. Kuna hadi bankers wanaoruhusiwa na ofisi zao, huku wataonekana vipi na familia zao zinavyowachukuliaje? Hivyo wewe unapokuwa unazurura barabarani kuhamasisha hadi kuzungusha uno na kuwasifu kina Jaribu Tena na Anko Mudi, unakuwa chawa wao au unawatimiza wajibu wako kwa klabu yako? Serikali hizi zetu kupitia balozi zetu nje mara kadhaa imekuwa inasaidia kwa hali na mali washabiki wetu wanaosafiri nje. Waulize mashabiki wa timu yako tuliosafiri nao kwenda Kitwe nchini Zambia mwaka 2018. Nchi ilibeba jukumu gani? Ulikuwa umeshakuja tauni kutoka na Kapanya au leo ndio unawaita wenzio machawa? Serikali inachokifanya ni kurahisisha mambo kwa uzito walionao yenyewe na kwa kuzingatia ukaribu kutoka Dar es Salaam kuelekea Pretoria, na good luck, hakuna hata maombi ya visa. Safari ya Misri ni ndefu plus visa. Ulitakaje kwa mfano? By the way, imezingatia maneno yenu pia kuwa makolo hawapendi vitu vya bure. Okay, nimeongea na Kimbinyiko, njooni Mbezi stendi saa 3 usiku wa leo. Watawasafirisha kupitia Bugatti. Safari ya kwenda Cairo itaanza pale. Kesho asubuhi mtakuwa mshafika Nairobi, kisha usiku wa Alhamisi mtakuwa Kampala. Mdogo mdogo mtatembea hadi South Sudan na kufika alfajiri ya Ijumaa. Mtakunywa chai na magimbi pale na hao mtatoka Khartoum usiku, na siku ya Jumamosi mchana mtakuwa Cairo. Mtaenda kulala Masjid Hidui na baadaye mtaenda uwanjani kukandwa tano. Vipi, umelizika? Pumbavu. NB Notes, heshimu klabu yetu, heshimu viongozi na mashabiki wetu, tutakuheshimu. Ukirudia kuwaita majina ya kuwadhalilisha, nitaachia meseji yako ya kuomba kuja Yanga kufanya kazi. Mwisho wa kunukuu. Amaliza hivyo, unaweza kutuandikia kwenye comment section. Je, alichokiandika Bugatti kina mantiki ama propaganda? Hii ni Choice Sports TV, endelea kusalia nasi tukujuze yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu.